Kwa Kinondoni mradi huu uligawanywa katika mafungu 9. Katika mafungu yote hayo tumeweza kujenga jumla ya barabara za lami na kuna baadhi ya maeneo tumejenga barabara za zege zenye jumla ya urefu wa kilomita 70.21. Tumeweka taa za sola, taa ambazo zinatumia nguvu ya jua zipatazo 1939. Tumejenga mifereji mikubwa ya maji ya mvua ambayo ina urefu wa kilomita 28.93. Tumejenga maeneo ya kupumzikia mawili likiwepo hili ambalo tumesimama hapa. Tumejenga vyoo vya umma vitatu. Tumejenga ofisi pamoja na maabara. Kwa ujumla tumetumia bilioni 215 milioni 908 281,645 na senti 87. Katika utekelezaji changamoto huwa hazikosekani ambazo kimsingi ilikuwa ni kazi yetu sasa na kuziondoa, lakini kwa sababu tunaendelea kutekeleza miradi ni vyema wananchi wajue kwamba kuna baadhi ya vitu vinaweza vikasababisha mradi ukawa na gharama kubwa. Mojawapo ya changamoto, kwanza kwenye maeneo ambayo ni njia za maji, tulikutana na malalamiko ya wananchi nyumba zao kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo wakati tunakwenda kutekeleza mradi unakuta palikuwa na nyumba, mwananchi anadai nyumba yake haipo, anataka alipwe fidia. Sasa wakati mwingine ni changamoto kulipa kitu ambacho hujakiona. Lakini bahati mbaya ni kwamba unakuta yale maeneo yalikwisha zuiliwa, ila mwananchi anakwenda kujenga mwenyewe. Tumekuwa na changamoto pia ya maeneo kuwa finyu wakati wa ujenzi. Maeneo finyu imelazimika serikali kulipa fidia. Kwa mfano kwa Kinondoni katika mradi mzima tumelipa zaidi ya bilioni 17 kama fidia ili watu wapishe ili tuweze kujenga hii miundombinu.
Tunashukuru sasa hivi serikali imetutengenezea mto vizuri, tunakaa kwa amani. Maana hapo tulikuwa hatukai kwa raha, maji yanaingia mpaka ndani, tunaokolewa tunapelekwa huko, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia, uongozi wake, sasa hivi mambo yameendelea vizuri. Juzi mvua imenyesha, lakini maji hayakuingia ndani, yamepita tu kwenye mto. Sasa hivi tunalala kwa amani, yaani tunayasikilizia tu dirishani, yanapita maji.
Mwanzoni kweli kulikuwa na changamoto hasa kwa watu wanaotembea kwa miguu, hasa wanafunzi kwa kuvuka upande wa pili, lakini kwa sasa hivi hali ni nzuri na tunaishukuru sana serikali kwa mradi huu. Kwa kweli kiuchumi imetusaidia kwa sababu upande kama sisi wajasiriamali wa bodaboda tunapita vizuri, watu wenye mabajaji, magari upande wa kuvuka upande wa pili, wanafunzi wanavuka kwa usalama zaidi.